Kama ungeanza kazi hii ya affordable housing miaka 20 ambayo imepita, si Kenya hii ingekuwa imebadilika by now? Ama namna gani? Na kama mnaona hii tunafanya saa hizi, na hii ni kazi ya mwaka moja na nusu, miaka 5 je, miaka 10, miaka 20 tukiendelea na hii kazi, si Kenya itabadilika? Itabadilika ama itabadilika, my friends? Na hapa iko nyumba kwa hii smart city ambaye mwananchi kama wewe unaweza kulipa 3800, nyumba inakuwa yako. Wewe mtu ya wewe, hata kama wewe unafanya kwa mjengo, unaweza kushindwa shilingi 3800 kwa mwezi? Si hiyo ndio mnalipa saa hii kwa mahali, ama si ndio saa hii mnalipa huko chini kwa nini? Kwa kijiji. Ati kijiji inaitwa nini? Malili. Si ndio mnalipa ama Malili? Mnalipa hiyo 3000, nyumba haina maji, sijui haina stima, ni watu mali bure. Haina choo, choo ni ile ya kukodesha na watu kushare na watu wengi. So hivyo ndivyo tutabadilisha Kenya. Niwaambie my friends, hii Kenya kubadilika imechelewa. Nyinyi mnanielewa? Hii kazi ambayo tunafanya saa hizi ingekuwa imeanza 30 years ago, lakini mtu ya kuamua alikosekana. Sasa mimi nimefika hapa, na hiyo ndio kazi yangu. Mimi nitaamua mpaka hii Kenya ibadilike. Wenye kunipigia makelele waendelee, lakini mimi I'm focused. Ama namna gani? Sasa niwaambie, mimi sifanyi kazi ya urembo. Mimi siuzi peremende. Mimi siuzi ice cream. Mimi napanga vile Kenya itabadilika. Na Kenya ibadilike sio kazi rahisi. Ama namna gani, my friends? Hata wewe kazi ambayo unaona ni ya maana, si lazima utoe jasho? Ama ile rahisi ni ya kucheza dance. Unaweza hapo dance, bas, mambo inaisha. So anyway, mimi nataka niwa encourage, niwaeleze kazi iko hapa ya engineers, ya plumbers, ya carpenters, ya masons, wale wengine wote, na hiyo kazi itaendelea, sio Konza peke yake, itaendelea kila sehemu ya Kenya mpaka hii Kenya ifike first world.